Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amewatimua mawaziri wake wawili katika mabadiliko ya hivi punde ya baraza lake.
Aidha, Sonko amewarudisha kazini Charles Kerich kama waziri wa ardhi na Mohamed Dagane kama waziri wa uchukuzi.
Melmendo na maelezo zaidi.
Nairobi ambaye alizuiwa kuingia afisini kwake kutokana na madai ya ufisadi amelifanyia mabadiliko baraza la mawaziri la kaunti. Katika mabadiliko hayo amemfuta kazi Pauline Kahiga ambaye alikuwa akisimamia idara ya fedha na Winfred Gathangu aliyesimamia kilimo. Hata hivyo, gavana amewarudisha kazini Charles Kerich na Mohamed Dagane. Wawili hao wanaosimamia idara za ardhi na uchukuzi walisimamishwa kazi mwishoni mwa mwaka jana. Larry Wambua ambaye alikuwa waziri wa ugatuzi sasa atasimamia mazingira na Veska Kangogo aliyekuwa akisimamia mazingira na kukaimu katika idara ya afya atasimamia ugatuzi. Sonko pia amemteua Karen Nyamu kuongoza idara ya kilimo na George Osewe kusimamia idara ya biashara. Osewe na Nyamu watafanyiwa tathmini na bunge la kaunti kabla ya kuanza kuhudumu. Hitan Majevda ataendelea kusimamia afya naye Lucia Mulwa atasalia katika elimu. Lebo Ole Morintat amethibitishwa kuwa karani wa kaunti. Mabadiliko hayo aliyofanya Sonko yameibua maswali ya kisheria ikichukuliwa kuwa mahakama ilimzuia kuingia ofisini kufuatia mashtaka ya ufisadi yanayomkabili.
Sasa tumewaambia MCA wa Nairobi waangalie vile watu wa MCA wa Kiambu wamefanya, waondoe huyo mwizi mara moja aende nyumbani.
Sonko amefanya mabadiliko saa chache uamuzi wa mahakama kuhusu mabadiliko ya baraza la mawaziri aliyofanya gavana wa Samburu Moses Lenolkulal. Hakimu mkuu mwandamizi Thomas Nzioki alisema kuzuiwa kwa gavana kufika ofisini kwake hakuwezi kumaanisha hawezi kutekeleza majukumu, ila iwe kuna maelezo ya moja kwa moja katika masharti ya dhamana aliyopewa. Mel Miendo.